Ebana, ni aje ni aje, karibu kwenye Mastori Mobu na Mr. Kibaoni. Hii ni Mandai Online TV, story ambayo imeteka vyombo vya habari vingi, lakini kwa sasa pia ina trend kipande cha Instagram. Ni story ya Harmonize, msanii kutoka Konde Gang, Jesh Konde Boy ameomba radhi kuhusiana na wimbo ambao ameutoa hivi karibuni, ambapo anasema kutokana na maudhui ya wimbo huo hauendani na maadili pamoja na tamaduni za Kitanzania, ameamua kuomba radhi, lakini pia ameenda mbali zaidi na kutoa wimbo huo kwenye platform zote za kimtandaoni. Harmonize pamoja na uongozi wake wa Konde Gang ameamua kuandika ujumbe kutokana na kufanya maamuzi ya kuondoa ngoma hiyo. Msanii wa muziki wa Bongo Flava Harmonize ameomba radhi kutokana na maudhui ya wimbo wake mpya wa Weed Language ambao umekiuka maadili na tamaduni za Kitanzania. Kupitia Insta story yake, Harmonize pamoja na uongozi wake wameomba radhi na kueleza kuwa wameamua kuondoa wimbo huo kwenye platform zote. Utakumbuka hivi karibuni mkali huyo alitoa wimbo unaokwenda kwa jina la Weed Language ambao una maudhui ya kusifia dawa za kulevya aina ya bangi. Harmonize ameamua kuondoa wimbo huo kufuatia mjadala mzito ambao umeibuka bungeni na baadhi ya watu mbalimbali wakizungumzia kwamba unaelekeza kushawishi matumizi ya madawa ya kulevya. Ujumbe huo unasomeka hivi: kumradhi, uongozi wa Konde Music Worldwide unaomba radhi kutokana na maudhui ya wimbo uliotoka hivi karibuni unaoitwa Weed Language. Wimbo huu ulilenga kupanua na kukuza mziki wetu nje ya mipaka ya nchi yetu, lakini tafsiri ya maudhui ya wimbo huu unakiuka maadili na utamaduni, mila na desturi pamoja na miongozo ya mamlaka ya serikali nchini. Kutokana na kadhia hiyo iliyosababishwa na maudhui ya wimbo huo, tunaomba radhi na tunaahidi kuondoa wimbo huo kwenye mitandao yote ya kijamii. Pia tunaahidi kuboresha nyimbo zetu ili ziendane na utamaduni wetu pamoja na miongozo ya mamlaka ya serikali. Imetolewa na uongozi wa Konde Music Worldwide. Hii ni taarifa ambayo uongozi wa Konde Music Worldwide wameitoa kufuatia kadhia ambayo imewakumba Watanzania wengi kufuatia wimbo wao unaokwenda kwa jina la Weed Language, ambapo mkali Harmonize ameamua kuondoa wimbo huo kwenye platform zote za mitandao ya kijamii. Hii ni Mandai Online TV, Mr. Kibaoni, chao.